Yaani mimi changamoto yangu ndugu zangu sio watu wa kunisaidia mimi hata nikiwa na shida kiasi gani. Yaani nikiomba hela hivi hawanipi. Nikiwaambia mimi na changamoto moja vitatu hawanisaidii. Nimeplani kitu. Nimeongea na nyinyi ndugu zangu, nataka hivi ionekane mimi nimekamatwa, niko kwenye mtego wa polisi, siwezi kutoka mpaka hela itoke. Kwa ninavyowajua ndugu zangu, hela inatoka. Na msiwaambie hela nyingi. Niwaambieni tu bwana, huyu tumemkamata, alikuwa anacheza kamari, tunatakiwa shilingi 300,000 kabla hajafika kituoni. Yuko wapi? Njoeni hapa kiwanjani kabla hajafika madrasa. Maeneo gani? Cape Town. Wanakuja.
Watu wapige simu
0698
0698 73 9.
73 79 19. Huyu anaitwa Jay.
Halo, unaongea na afande. Tumemkamata ndugu yenu anaitwa Nanga hapa Bonge Bonge. Tumemkamata Cape Town hapa kwenye jumba alikuwa anacheza kamari. Kwa hiyo natakiwa mfike haraka kabla kwenye kiwanja hapa kabla mjafika Madras. Na sasa hivi tunataka tumfikishe kituoni. Kwa hiyo cha kufanya ili mumsaidie, natakiwa nyie mfike haraka sana hapa uwanjani hapa. Muje na 300,000 kamili ili asaidike. Tofauti na hapo, sisi tukifika naye kituoni kesho mapema anaenda mahakamani, na akienda mahakamani huyu nyundo ya miaka mingi. Kwa hiyo mfanye haraka, sisi hatuna muda wa kupoteza hapa.
Basi hiyo kwisha. Kwa ninavyojua mimi. Na wewe umeona udogo? Fighter, fighter. Ah, huyu anakuja. Akija nawapa laki, mnagawana, mimi nachukua 200,000, kuna shida hapo? Sasa twasikilizia wanakuja.
Na ndugu zako wafike haraka sasa. Una uhakika watafika kweli?
Ha? Yaani hao kuhusu mimi tena ushataja polisi? Ai, wanakuja haraka hao. Ndugu zangu mimi. Kwa unafikiri kesi ya kwanza? Mimi nilikuwa na kesi hii cha mtoto. Hii sinaongopa hii. Mimi nilipata kesi kweli, nimemtia mwanafunzi mimba.
Ha?
Hii nimeongea na yule afande cha pombe pale pale kwenu alikuaga pale. Ana pengo hivi. Yule nimeongea naye yule. Kesi imefanya hivi bu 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 bigili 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 bigili. Kesi haieleweki, hakuna kinachoendelea, mimi nipo uraiani. Afu nimetoa milioni hizi. Sasa je?
Kwa hiyo ulikuwa wewe ile.
Sembuse hii. Mimi mpaka leo yule mdada asomi na hakuna haijajulikana mimba kamweka nani?
Ah,
Mimi.
okay.
Chapombe yule mwenye pengo yule.
Yule alopelekwa sasa hivi yuko Mbeya eh. Mimi
Okay.
Ndio ulikuwa wewe ile.
Kwa
mimi na matukio mengi, mimi sio hayo, mimi na matukio mengi.
eh, eh.
Mimi nishawahi kwenda na mirungi pale pale na kesa kwa mtu mwingine. Mimi
Ah, ah.
nafikiri mimi matukio yangu machache.
Huwa anaonekana sugu sana.
Yaani mimi nikiwa sina hela naangalia askari gani nakula naye dili.
Eh. Okay.
Mimi tulieni hapa lazima watakuja.
Mm.
Kwa kumbe ile milioni 2 wakatoa chapu.
Hii si nataka hela ya haraka.
Sasa hapo kwa hiyo tunafanyaje bro?
Mi bwana, kila nikipiga windo akili yangu sipati jibu. Yaani naona ublaza anazidi kutuletea matatizo. Ona sasa kaingia kwenye majanga eh? Huko nyuma tushamsaidia sana, kashaingia kwenye majanga mapya. Yaani hapa mi sielewi hata solution inakuwaje.
Yaani hapo solution ni mimi na wewe tujue jinsi gani ya kumsaidia. Hapo ni hela tu, hamna swala lingine lolote.
Sasa kama swala la hela shomi, mi sina chochote. Yaani sielewi, nakwambia kabisa mi niko mtupu, sina kitu chochote cha kusema labda tunatoa hela tunaenda kumkomboa huko, si umenielewa?
Sasa wewe ndo mkubwa, mimi mdogo, yani kuliko wote mimi ndo mdogo, afu unanifuata mimi nakwambia yule inabidi tupate hela ndo atoke kule, kwa sababu kama tukishindwa kupata hela, sawa, kesho mahakamani ujue. Yaani inabidi tuwe serious. Tukishindwa kupata hela leo, kesho yule anasongeshwa mahakamani.
Sasa hapa bwana, hapa.
Au sikia, mimi na wazo moja. Sikuna hivi vikundi hivi vya kila mwisho wa mwezi tunawekaga hela katika familia. Kwa nini tusiseme pale bwana inahitajika hela kiasi kadhaa mradi tukamtoa. Sawa. Akishatoka, ushanielewa? Tutajua jinsi gani ya kufix hapo. Sababu hili ni jambo la haraka ujue.
Sasa hata hivyo kuhusu ile issue, si anasimamiaga blaza mkubwa, yeye ndo waga anaorozesha pale wanaotoa ambao hawatoi na nini, si unajua.
Ana hapa cha kufanya hapa labda kwenda kuongea naye, kama atatoa hicho kiasi cha hela cha kwenda kumgomboa ndugu yetu sawa, ila inabidi tumuelekeze kwanza blaza yule ndo anakaa na hela na ndo anaendesha kila kitu.
Sasa leo kuongea naye ni wewe. Maanake yani wewe uchelewi. Hapa sasa tunakubaliana vizuri, ukienda kule unanisusia mimi tu. Sure. Mwelekeze tukifika pale inabidi tunaongea wote. Sababu ile swala ujue kubwa.
Sawa, sasa mtu tayari yupo kwenye majanga, inabidi tu mimi niwe kiongozi, kwa sababu ujue nilikuwa nishapata idea nyingine, wewe umetoa idea nzuri. Nataka nikakuweke bondi hivi kwa mama wetu. Unajua kuna mama anapenda afu ana hela. Oh no. Au wewe twende hivi kwanza kwa bro hivi twende. Umemkuta
Vipi jamani?
Safi, shikamoo.
Baba.
Shikamoo brother.
Marhaba, kwema?
Kwema.
Vipi?
Sio kwema bwana Shomi. Mbona unasema kwema tena?
Sio kwema.
Sio kwema.
Mbona siwaelewi? Mwingine kwema, mwingine sio kwema. Kuna nini?
Yaani ipo hivi. Au mwambie.
Wewe mwambie.
Yaani brother, sisi tumekuja hapa kuhusu ndugu yetu ule Nanga. Nanga amepata majanga tena amekamatwa. Umeona? Na si hatuna jinsi yoyote ya kusema tunamgomboa wala tunafanya alternative yoyote, tukasema tuje kwako kwa sababu wewe ndo mmiliki wa mfuko wa familia na ndo unaendesha kila kitu. Ungetoa kiasi chochote cha pesa ili mradi tukamgomboe.
Yaani mimi ndo nimetoa ili wazo. Kwa sababu tulikuwa tena hatuna namna nyingine ya kufanya. Nikamwambia ndugu yangu tuanze tu kwa brother sawa. Tukamwambia tukopeshe hii hela. Sasa hii hela naingia mimi zamani.
Hivi nyinyi mna akili sawa sawa?
Kwa nini?
Haya maisha mnayachukuliaje? Eh? Haya maisha nyinyi mnayaishije? Yeye inakuwaje kila siku nyinyi ndio mpate matatizo?
Ni yeye.
Sio ni yeye, kuna mtu asiyejua kama Nanga aisha kupata matatizo kukamatwa hivyo hivyo? Eh? Amekamatwa mara ya kwanza. Sasa hizi tena amekamatwa mara ya pili. Na kesho tena akamatwe, si ndio?
Sasa brother umesikia? Kwenye hili asijifunze kwa sababu hii kesi iko serious sana. Asijifunze kwenye hili. Yaani ukitaka kumfanyia wa mfano, sawa, isiyo kwenye hili.
Unajua nyinyi sio mnaishije kwenye hii dunia? Yaani hamko serious kabisa na maisha. Kweli nyinyi mtafanikiwa nyinyi? Mbona mnaishi kama wajinga? Huyo mara ya kwanza akachukua hapa hela. Hivyo hivyo majanga yake hajarejesha hadi saizi. Tena sasa hivi mnakuja tena.
Hii mimi nitairudisha.
Hata kama ni wewe uone kama unacheza mchezo wa ajabu. Sisi tunamwagia maji kwenye godoro yananyonywa. Haya, hiyo hazina tunawekeza nini sasa? Kila siku nyinyi mnapata majanga.
Alafu sasa mimi naona tungejua tunamsaidia vipi kwa sababu kesho ndo mahakamani.
Kweli.
Anaweza tukamkosa kabisa.
Kweli kabisa.
Inatakiwa shilingi ngapi?
Ni 300,000.
300,000. Au ungeweka na 50 ili mradi.
Nauli. Amna, je, kuichukua hela hivi rahisi, ila baada ya hapa sasa.
Ila hiyo unailipa wewe.
Nimeahidi
Wewe unamjua Nanga.
Maisha haya. Sasa sikia. Hiyo irudi. Na mumkumbushe akitoka ile anayodaiwa arejeshe haraka. Sawa?
Sawa.
Tutakuja kugombana katika hilo.
Sitamwambia bwana unahitajika kwa blaza.
Maana haiwezekani ile ikawa kama maji kwenye godoro inanyonywa haizali haikui. Sawa?
Sawa.
Akitoka yani tukishamtoa tutaambia tupitie kwa blaza ili mradi umpe somo.
Naambia njoo kwa blaza.
Siku nyingine asiwe anarudia vitu kama hivi kila siku.
Nyinyi watu gani matatizo nyinyi tu kila siku vipi? Watu wengine fungu la Mungu kabisa hili.
Sasa sisi tunaenda basi. Haya.
Bora.
Afadhali.
Wasimama mpaka miguu inauma sasa, takuwa wako mbali. Kuja lazima waje hapa. Umeona sasa?
Sasa hivi kwema.
Salama. Kwema.
Habari huko.
Ongea na huyo afande.
Ndo hawa.
Sisi ndo tumekuja kwa ajili ya ndugu yetu.
Sawa.
Mpatie hapo. Sasa sisi bwana hapa tumejitafuta tafuta tuna 250.
Tunaondoka naye sasa.
Wewe Jose, umejitafuta wapi Jose?
Jose. Mtoka bwana wewe. Wewe bwana, sio mimi maliza.
Tunaondoka naye.
Wewe Jose umejitafuta wapi?
Basi.
Wewe unasema eti umetoka kuhangaika, umehangaika wapi Jose? Hela hii hapa.
Hayo tu kamili iko sawa.
Iko sawa hiyo.
Sina uhakika iko sawa.
Imekamilika.
Basi
Tuondoke blaza.
Nyie mngeenda kwanza.
Kwa nini sasa?
Mimi si mnaona sina viatu hapa, sina suruali, si mngeenda kwanza?
Tachukua nyingine tu mbele kwa mbele huko.
Nyie nendeni kwanza, mimi nakuja.
Jamani, si wanasemaga vitu ukikamatwa navyo ni uchulo. Sasa unang'ang'ania vya nini?
Nyie uchulo mnaujua? Alafu sipendi tubishane. Jose, sitaki tubishane. Ondokeni. Mimi nichukue vitu vyangu.
Huyu kashazoea shida kaka.
Shida gani? Nendeni, mimi namalizana nao tu hawa.
Tuondoke.
Au sasa cha kufanya?
Mbavu. Huyu ndo mwenye koti mdogo wangu anaitwa Jose. Ndio mwenye ile namba ile. Haya, mgeo 50, chukua 50, geo 200,000.
Sasa ile kesi bado ipo.
Kesi gani tena?
Umemtia mimba mchana watu.
Ile ipo lakini haifanyi kazi. Mgeo 50 na wewe 50, geni 200,000.
Sasa twende kituoni kwa tukaangalia jinsi gani ya kuifanya.
Kitu gani?
Hauwezi kudunda nje alafu kuna msichana umharibia maisha yake. Sawa?
Sijaelewa.
Bonge, hebu kuwa muelewa. Wewe una kesi, umemtia mimba binti wa watu, umemharibia maisha, alafu wewe bado uko uraiani na unadunda unatamba.
Hiyo kesi tulishaifunga, imefitishwa na yule afande.
Na siku nakutafuta wewe muda mrefu sana.
Ukajibu na kesi ya mirungi, sawa?
Mirungi?
Atatuambia anauzaga wapi?
Mirungi?
Twende.
Ngoja basi sawa, ngoja nikwambie afande. Aona mwiteni yule. Jose!
Twende. Huyu atatoa taarifa tukifika kituoni.
Ngoja kwanza. Jose! Nisikie, ngoja kwanza. Jose!
Tutakunyenyua kwa nguvu hapa.
Basi basi basi.
Ala.
Basi ngoja, umesikia? Ipige hiyo namba, ipige hiyo namba. Hiyo pigie hiyo namba hiyo.
Twende, tutampigia tukifika kituoni.
Hiyo namba ndio bi mkubwa hiyo.
Unafiki kitengo chake, kumbe ya tabia yake, kuharibia wenzake, hiyo ndo michongo yake. Huyo sasa ndo nanga, haishiwi vimbwanga, anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa nanga. Unafiki kitengo chake,